Musiishi kinyonge na wala musiwe na huzuni. Ninyi ndio watu wa VVIP, lakini kwa sharti gani? In kuntum mu'minin, ikiwa kweli ninyi ni watu waumini. Utawala wa dunia, tukianza kwa maana ya ardhi hii, si utawala wa mtu mmoja mmoja, bali ni utawala wa kiimani. Sisi tumeamua kujipasua wenyewe, na ndiyo maana hatutawali, tunatawaliwa. Tumejipasua. Mimi sikutaki wewe na pote lako, na wewe unitaki mimi na pote langu, na mimi simtaki yule na pote lake. Vipi Mwenyezi Mungu atatutawalisha dunia hatutakani? Ukienda mahala unaona watoto wameuzunguka mwembe, wanapopoa wanataka embe. Sasa sisi tumeamua kuacha embe, tunapopoa na Waislamu. Si unanielewa? Watu wanatakiwa wakapopoe maembe kwenye mti wakapate kula. Tumeacha kupopoa maembe, tunapopoa na nani? Waislamu. Na tumetoka hata katika taratibu ya dini. Dini, mtu akikosea anatakiwa anasihiwe, akumbushwe, si ndio? Lakini sasa hivi twatukanana kwa lugha za mjini, za mitaani, twachambana. Yaani shehe naye anachamba. Mnataka muitawale dunia, mtaipata lini kwa tabia zenu hizo? Nikatoa mfano aya nambari 55, kaisome Surati Nur, alichokitaka Mungu, wa'adallahu alladhina. Angalia kwanza hapo, ahadi si ya mtu mmoja, alladhina publicly, sio wewe kama wewe. Ukiishi wewe kama wewe utayapata yanayofaa kwako wewe kama wewe. Ukishika imani sawa sawa, ukatenda mema sawa sawa, ukamshika Mola sawa sawa, Allah atakutunukia ya kwako kama mtu mmoja. Lakini kijamii Mungu kataka alladhina, wa'adallahu alladhina, alafu nini? Amanu minkum la yastakhlifannahum fil ardi, atawapa ukhalifa na utawala katika dunia. Sharti tuwe nini? Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, 55 surati Nur. Kwa hiyo kwa nini leo swali lako inaonekana kama vile Waislamu hatujaishika dunia, bali dunia imeshikwa na mataifa yasiyokuwa ya Kiislamu? Sisi wenyewe tunaishi ya Rabbi nafsi yangu. Nikukumbushe maneno ya Imamu Shafi, eh? Imamu Shafi alisema, naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana wanahju dha zamana bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa dhibu yaakulu lahma dhibin wa yaakulu ba'duna ba'dhan ayana. Imamu Shafi anasema tumekuwa mahodari wa kuziponda zama na nyakati. Zama hizi mbaya sana, dunia imekwisha kabisa, zama mbaya, hali ya kuwa zama haina kosa iliyotenda. Lakini sisi watu wa zama hii ndio wenye matatizo. Wakati ndio ule ule walioishi masahaba na Bwana Mtume, wakati ndio ule ule walioishi matabi na aimatul kibar. Sisi ndio twaishi vibaya kwenye nyakati. Na pengine masahaba wangeishi katika zama nyepesi kama hizi, wao wangefaidi zaidi. Sisi tunaishi katika zama nyepesi. Wao wameenda vitani kwa punda na farasi, leo kuna mizinga. Waislamu kupigana hatuwezi, hatutaki. Kuna mizinga. Subhanal Malikil Quddus. Dhahabu timtim. Anasema tunazishambulia zama hali ya kuwa hazina nyakati, hazina makosa. Na Mungu angezipa fursa zama zitoe majibu, zingeturadi vibaya. Kisha akatupeleka mbali. Imamu Shafi akasema, hebu tazama kiumbe anayeitwa mbwa mwitu ambaye hana akili, lakini huwezi kumuona mbwa mwitu amekaa na kula nyama ya mbwa mwitu mwenziwe. Lakini leo sisi Waislamu twalana wenyewe kwa wenyewe, Na inawezekana ukamuona mtu anatoa fedha kumpa mwingine, tukana yule. Alafu mnataka muitawale dunia, mnaitawala lini? Katawale nyumba yako na mkeo. Tukitaka tutawale dunia lazima turudi tuwe nini? Mungu kataka nini? Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Akusema wala takhtalifu. Sasa sisi tunachanganya maelezo. Allah anataka tushikamane katika dini, wala tafarraqu. Akusema wala takhtalifu, musitofautiane, musiishi mapote mapote, minal furqa, musimegeke megeke makundi makundi, mukimegeka tumekwisha. Nilisema kule darasani kwangu wa Nigeria wanasema you are finished. Swali lingine bwana yetu ana swali lake moja aliloligawa kwenye A na B, na lipo hapo katika aya nambari 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil 107, Kwamba Allah amemtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aje kuwa ni rehema kwa viumbe. Swali A, hii rehema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo toka azali au imepatikana baada ya ujio wake? Ndivyo sivyo? Naam, ilikuwepo toka azali, lakini ilifunikwa, walikuwa wanasubiriwa wenyewe, ambao ndio sisi wafuasi wake. Na ndiyo maana ukisoma unaambiwa umma huu unaitwa ummatun marhuma, ndio umma uliopata hiyo rehma. Ukiendelea utaona wenzetu kadhaa huko nyuma walikuwa wakitenda makosa hawacheleweshwi, wanafinywa, wanashughulikiwa. Lakini sisi Mungu anamwambia Bwana Mtume, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Kwa nini? Ummatun marhuma, ashabu rahma, ndiyo sisi. Kwamba sisi kuonesha tuna huruma, pengine Allah akasema walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Kwa nini? Sisi ni ummatun marhuma. Laiti Allah ingekuwa watu anawapatiliza, anawaadhibu kwa sababu kakosea tu hapo hapo anawanyuka, asingekuwepo hata mtu mmoja leo. Pengine na kuzaliwa tusingezaliwa, maana wazee wetu walikosea. Sasa kama baba yako na mama yako washakufa, anakuzaa nani? Lakini Mwenyezi Mungu sasa sisi ni umma marhuma, Allah anatuacha, anatupa muda ili mradi labda tutaomba msamaha kwa Allah na kutubu. Kwa hiyo rahma ilikuwepo toka zamani, Allah aliiumba na kuiandaa, lakini aliwaandalia wenyewe. Nyumati zilizopita na wao walikuwa na rehma zao, lakini sio hizi ambazo tumepata sisi. Sisi ndio naita nini, babu kubwa, kuntum khaira umma, sisi ndio jamii bora kuliko jamii ya mtume yoyote. Hiyo A. Lakini swali namba B, rehma hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ni kwa waumini tu, hata waliokuwa sio waumini nao watazipata, si ndio hivi eh? Asante. Sasa na muda ndio ushakimbia sana. Kitaalamu katika usulu tafsir hapo kuna umumu na khusus, wal umumu muqaddamun ala al khusus. Kuna vitu vya mkururo kwa ujumla na kuna vile vitu special. Kwenye upande wa ujumla sio watu tu, aliyekuwa muumini, asiyekuwa muumini, mwanadamu, mnyama, mdudu, wote wanaingia kwenye rehma za Bwana Mtume Muhammad. Umenielewa bwana? Na ndiyo maana Mungu alipotaka kuonesha rahma hii ni enevu, akusema wama arsalnaka illa rahmatan lilmu'minina, bali kasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina. Neno alamin ni plural na singular yake ni alam, ni jamu ile, ni wingi.
Uchache ni alam, kilimwengu. Kwa hiyo alamina ni vilimwengu. Even dunia yetu pia inapata rehma, na ndio maana katika khutba ya Saidna Uthmani aliwaambia masahaba, wa innakum lamasuluna hatta anil biqa'i wal bahaim, hakika ninyi siku ya Kiyama mtajahojiwa mpaka kuhusu kutunza mazingira. Sio unaharibu tu mazingira, unatoka ndani na jembe lako na sururu lako unavunja barabara eti unatengeneza tuta, we mkandarasi. Mtahojiwa siku ya Kiyama mpaka utunzaji wa mazingira. Akasema walbahaimi, na mifugo. Niliwahi kusema mara moja, sisi hawa kuku wa kienyeji tunakaa nao tu, hatufugi hawa. Maana ikifika asubuhi unafungua mlango, we viwanja na wao viwanja, na ikirudi jioni anaingia kwenye tundu, na yupo anayeuliza watoto wamekula, chakula chenyewe anaenda kujitafutia mwenyewe, na hujui kama kala kala nini. Kwa hiyo unafuga wale kuku au unakaa nao tu? Nyinyi mnakaa wote nyumba moja. Kwa hiyo siku ya Kiyama pia utajahojiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anafundisha haya, maana yake wale nao wafanye nini? Wahurumiwe, rahmatan minhu. Si yule mnyama aliyelia kilio fulani, Mtume akaelewa nini anachokusudia, akauliza mnyama huyu, ngamia huyu wa nani? Akasema ana ya Rasulullah. Sahaba mmoja akajitokeza akasema, ngamia wako ananilalamikia, unamtumikisha makazi magumu, lakini humpi chakula cha kutosha. Kwa nini Mtume kalalamikiwa? Yeye ni rehma kwa vilimwengu vyote, sio binadamu tu. Lakini pia Mtume Muhammad alipata kusema, kwa sababu Yesu ndio rahma yenyewe, alisema wa hal tunsaruna illa bid'a wa turzaquna illa bid'afaikum, wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bid'afaikum, hakika ninyi hamnusuriwi na majanga mara kwa mara na hampewi riziki isipokuwa kwa sababu ya wanyonge katika ninyi, watoto, walemavu, vizee, ndio nusra tunapata. Tusipowaangalia hawa wanyonge, basi ujue tumeangamia. Lakini ni ofa kwa sababu ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni rehma mpaka kwenye matunda, na ndio maana akatukataza tusivune matunda kabla hajapevuka, tunayaonea, sababu yeye ni rehma kwenye kila kitu. Nadhani nikisema nikae hapo itakuwa darasa jingine jipya. Wallahu waliyu tawfiq.
Alhamdulillah. Tumefunga. Mwalimu mmoja kuna lugha sio lugha mzee. Sasa shida kwa
Asante.
haya, inshallah, baada ya kusema haya, kwa niaba ya uongozi wa Sheikh Mufadhal na kwa niaba ya mzee wetu Sheikh Abdallah Waziri, Sheikh Muharram, tunatoa shukrani za dhati sana sana kwa kutenga muda wako kuwa na sisi katika mwaka huu katika darasa ya Ramadhani. Sisi kama takulipa Mwenyezi Mungu inshallah atakulipa.
Allahumma amin.
Tunakuombea umri mrefu ili kila mwaka tuweze kuwa na wewe tuweze kupata faida hizi na zile. Kabla ya dua kwa shekhe, kesho Jumapili mapumziko, darasa hakuna, ila Jumatatu kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu inshallah ndiyo siku ambayo tutafunga darasa letu katika msikiti wetu huu, ambapo tutakuwa na mashehe mbalimbali na mgeni rasmi tunatarajia kuwa ni Sheikh Walid bin Ali bin Omar, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ndiye tutakuwa naye katika kufunga darasa siku ya Jumatatu inshallah. Baada ya kusema hayo, Sheikh Mufadhal, tunakuomba dua ili tuweze kwenda katika matashi inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman fahma an-nabiyyin fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa aslih qulubana wa quluba dhurriyyatina ya rabbal alamin. Allahumma munna alayna wa qina adhab as-samum. Waj'al akhira kalamina la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa sallallahu nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah.